Naomba kujibu suala la Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto za kupanuka kwa mto Nagasangwe na mto Tegeta kama ifuatavyo. Cha kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuandaa mwongozo wa usafishaji mchanga, tope na taka ngumu kwenye mito na mabonde kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini la pili, kuendelea kutoa elimu kupitia vipindi vya redio, televisheni, maonesho ya mikutano kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa vyanzo vya maji katika ngazi zote ili kuongezeka kasi ya uhifadhi wa vyanzo vya maji na kingo za mito. Lakini tatu, kuhamasisha umma kuhusu upandaji wa miti rafiki kwa vyanzo vya maji ambavyo itasaidia katika kuzuia mmong'onyoko wa kingo za mito na kuimarisha mtiririko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kusisitiza utekelezaji wa sheria na usimamizi wa mazingira sura 191 kuhusu uhifadhi wa eneo la mita 60 katika kingo za mito, fukwe za bahari na maziwa yanayozuia matumizi yote ya kibinadamu katika eneo hilo. Vile vile, kwa kutambua kupanuka kwa kingo za mito, mto Tegeta na Nakasangwe, serikali itaangalia uwezekano wa kufanya tathmini katika maeneo hayo kwa lengo la kupata suluhisho la kudumu kama ilivyofanyika katika maeneo mengine ambapo serikali ilibuni na kutekeleza miradi ya ujenzi wa kuta kama vile ujenzi wa ukuta wa Pangani na ufukwe katika barabara ya Barack Obama katika jiji la Dar es Salaam.